Jina naitwa Charles Osewe. Siku ya leo kuamkia asubuhi ya leo tulisikia mlio ya marisasi na bunduki, na tulikuwa tunafikiria labda kuna wezi fulani walikuwa wanavamia mahali, lakini tulipofika barabarani tulipata wengine wetu wameakisha moto kwa barabara, na wengi wao wananyang'anya watu. Mtu ananyang'anywa simu, wengine wanapora mama wale ambao wanaenda sokoni kufanya biashara. Tumekataa hili mambo kwa sababu sisi kama watu ya Migori saizi tunataka amani. Raila Amolo Odinga na Ruto wanajaribu watengeneze Kenya na wanajaribu vile wawezavyo ili tuwe na amani Kenya mzima. Na sisi watu wa Migori tunataka amani. Hatutaruhusu vijana wale ambao wanatumiwa ama wale ambao wanaamka na kufikiria mambo ya kupora mali za watu. Imekuwa mzuri, tumefanya kazi pamoja na polisi na watu ya pikipiki. Tumeshika wengine wao wako kwenye jela saizi. Na hiyo ndio kitu ambayo tutafanya. Hatutaki mchezo hii Migori County. Na tumeamua tutachukua jukumu kwetu sisi wenyewe kama bunge la wananchi ya Migori, na tutasimama na baba Raila Amolo Odinga na viongozi wote pamoja na Governor Ochilo Ayacko kuangalia ya kwamba Migori County imekuwa na amani.
Asante sana. Mimi naitwa John Bahati, coordinator bunge la wananchi Migori County. Siku ya leo niliambiwa na chairman wangu niende Rongo, nipite Awendo, nikuje Migori, tuangalie hii maneno ya maandamano iko namna gani. Kufika Migori, Awendo, Rongo nilikuta iko sawa, Awendo iko sawa. Kufika Migori nimeona maajabu. Maandamano ya kunyang'anya wamama vitu kuenda sokoni, maandamano ya kunyang'anya watu simu, mimi sikuona hiyo ni maandamano. Mimi nauliza swali moja tu. Mtu wa Nyanza, kama Raila Amolo Odinga na Ruto wamekaa wakasikilizana, wakatupea ministers, Migori tuko na minority leader, watu wanataka nini? Ama watu wenye wanaleta vurugu Migori ni watu kutoka Nyanza kweli? Sisi inafaa kwa saa hizi tutulie. Mimi naongea kama coordinator bunge la wananchi. Sisi kama bunge tunakemea vitendo vimefanyika Migori siku ya leo ya watu wachache wa kutaka kupora watu mali. Hiyo ndiyo maneno yangu.